Habari mtazamaji wa Kiswahili TV, karibu katika dawati la habari ndani ya Kiswahili TV kutoka Arusha. Na kitu kikubwa ambacho kimetufikia katika dawati la habari hapa ni mchungaji anafahamika kama Siva Moodley wa nchini Afrika ya Kusini. Yeye alifariki Agosti 15, 2021, lakini mwili wake ulizikwa mwezi Machi mwaka huu, na hii ni baada ya kukaa siku 579 kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, yani mortuary. Na hii sababu kubwa ni kwa upande wa familia yake na waumini wa kanisa lake walikuwa wakimwamini siku yoyote anaweza kufufuka kama Yesu alivyofufuka kipindi hicho cha zamani. Na kabla ya kifo chake, Siva Moodley yeye mwenyewe alikuwa akiamini kwamba watu wanaweza kufufuliwa. Maona, yeye alifariki baada ya kuugua. Hata hivyo, katika hali ya kushangaza, badala ya kufanya matayarisho ya mazishi, familia yake iliuacha mwili huo kwenye chumba cha kuhifadhia maiti wakingoja mchungaji huyo afufuke. Hata kwa upande mwingine, mke wake pamoja na ndugu wa marehemu walikuwa wakienda kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kumwombea kila wakati ili azinduke, yani afufuke, lakini waliacha kwenda mahali hapo kwa miezi kadhaa na walikuwa hawapatikani kila wanapotafutwa, yani kwenye masuala ya mawasiliano. Jambo lililomlazimu mmiliki wa chumba cha kuhifadhia maiti kulifikisha jambo hilo mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa zaidi. Na baada ya vuta ni kuvute za hapa na pale kwenye masuala ya kisheria, hatimaye Machi 16, 2024 mwili wa mchungaji Siva Moodley ulizikwa kwenye makaburi ya West Park kule jijini Johannesburg, South Africa au Afrika ya Kusini, mbele ya ndugu zake na familia yake. Lakini mke mmoja na watoto wake wawili hawakuhudhuria maziko hayo kwa sababu pia walikuwa wanaamini labda ndugu yao au baba yao mchungaji wao pia atafufuka siku yoyote. Umeona, hizi ni taarifa ambazo sisi zinatufikia, na kama tamaduni za Kiafrika sisi tunafahamu mtu akishafariki, hiyo tunaamini ameshafariki, basi kazi kubwa ni kumwombea, kazi kubwa ni kumpumzisha, aendelee kupumzika kwa amani. Lakini baadhi yao wana imani ambazo ndio kama hizi kutoka kule Afrika ya Kusini kuhusiana na huyu mchungaji Siva Moodley. Lolote linaweza likatokea au baada ya kufariki, kwa sababu alikuwa ni mchungaji na wao walikuwa wana taratibu za kwenda siku kadhaa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti ili waweze kumuombea and then wakiamini ipo siku atakuja kufufuka, lakini haikuwa hivyo na haikutokea hivyo. Umeona? So hizi ni taarifa ambazo sisi zikifika hapa lazima kama mfuatiliaji wa Kiswahili TV tulihakikisha tutakusogezea ili uwe wa kwanza kuzipata. Mimi naitwa Mr. Kodi 133 Morning himself. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi na sign out, tukutane kwenye taarifa zingine.